Ayatuha albanatu almuslimat, enyi wasichana wa Kiislamu, ya banat almuminin, enyi wanawake wa Kiislamu, laqad sharafaki alislam, Uislamu umekutukuza wewe, wa a'la qadrak, anti durratun thamina, anti durratun maknuna, wewe umeheshimika katika dini ya Uislamu. Lam takun almar'atu qabla alislam, mwanamke katika kabla ya Uislamu alikuwa hana haki. Kanat sil'atan rakhisa, ilikuwa ni bidhaa ambayo haina thamani. Fajaa Allahu bihadha ad-din al-azim, Allah subhanahu wa ta'ala akakuneemesha na hii dini. Faanqadhaki minan nar, akakuokoa kutokamana na moto. Ya amatallah, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, lasti wallahi biafdal min Fatimata az-Zahra, wallahi utakavyokuwa wewe msichana huwezi kuwa bora zaidi ya Fatimatu az-Zahra binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Isma'i ماذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم لفاطمة الزهراء التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم: فاطمة بضعة مني وفلذة كبدي وثمرة فؤادي. يا فاطمة بنت محمد، أنقذي نفسك من النار، لا أغني عنك من الله شيئا. Ndugu zangu wanawake, wasichana, ni jambo la kusikitisha sana kuwaona wanawake wa Kiislamu vile wamerudi katika zama za kijahilia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwaokoa na kuwatoa huko kwa sehemu mbaya, na Qur'ani, mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, amewatoa katika zama za jahilia akiwaambia wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Na hii ni khitabu anawaambia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa biki ayatuha alama, vipi wewe leo ndugu yangu katika iman? Kwa hivyo Muislamu, ewe binti wa Kiislamu, i'tazi bidinik, jifakhiri kwa dini ya Uislamu. Wallahi anti ala khairin wa ni'matin adhima, wewe uko katika khairi na neema kubwa sana. Wala usighurike na fitna ambazo zinaletwa na wa magharibi kukuambia wewe kwamba Uislamu umekugandamiza. Wallahi thumma billah, haulai hasaduk, wanakuhusudu wewe baada ya kukuona ile manzila ambayo sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuweka. Ala fa'tazzi bidinik, jifakhiri kwa dini yako ayatuha al-ama.